Sio?
Nakutafuta siku zote hata sikupati.
Hamna mtandao unasumbua baby.
Mtandao huo kwangu mie.
Kweli.
Wewe muongo, ukiamua kunifanya makusudi unifanya makusudi.
Hamna bwana, siwezi kufanya hivyo. Baba mimi nakupenda.
Nikutoe kichwa chenyewe bwege. Wewe unafikiri nimekupiga kukupenda? Mimi sina tabia kupiga wanawake hata siku moja bwana. Naona bwana, bwana nilipotumia nguvu nyingi kwa maisha kuliko kumaliza nguvu kwa wewe. Natumia nguvu kubwa kwa mnyama haramu asiyeliwa kama wewe ambaye hujui hata thamani ya mwanaume. Unasema yaani wewe kuongea mimi nashindwa. Umekumbwa na nini? Nilikuwa naamini wenye ni cheupe vyeupe vyote ni dhahabu, kumbe vingine ni chupa ndio zatukata sasa hivi natusikia maumivu ndani ya mwili wangu. Msinikusogee nitakutoa roho mimi mjinga wewe. Wewe unasababisha matatizo. Wewe unasababisha matatizo. Nisikilize bwana. Nisikilize hizi ninachokuambia, naomba ubadilike. Wewe unataka mkuteze mbabaya mimi. Wewe unafikia watoto wadogo, watoto wetu tunawafundisha nini? Tunawafundisha nini hapa? Kwa hiyo kwa tunazaliza kama vile unaumia kweli moyoni mwako. Wewe unataka kuniharibia mimi maisha yangu tu. Mimi maisha ya uhuru ano yanipendezi, si ndio? Nikufanyie kitu kibaya nifungwe tu. Umenivua nguo kabisa, heshima yangu mimi napata vipi hapa mtaani? Badilika. Mimi nakwambia ukweli, mke wangu, badilika. Maana umenitia aibu mtaani, umenivua nguo, sina tena thamani mimi. Kwa umalaya wa kipumbavu, sijui una mapepo wewe? Una mapepo ya uasharati wewe. Mbona chumba cha pili wapangaji wenzetu hawana raha, tusikie hata vurugu vurugu. Huna muonekano kama kweli mwanamke wa maana. Eh? Kumbe huna lolote. Wewe bwege. Wewe bwege. Wewe unalazimisha mimi nipotee duru ulimwenguni hapa.
Usinichanganye, sina kwambia kitu sawa hiyo. Angalia.
Sikuchanganye mimi nitakutoa roho kweli mimi. Wewe nini?
Mwangalie unazimu nini?
Na wazimu.
Kama ulimchoka bwana.
Usinijibu jibu kiboya boya. Wewe usitafute kesi hapa. Shenzi mkubwa.
Usione nipiga hapa mikaa zangu vizuri, usinichanganye.
Nakubutua tu, mimi nakubutua.
Usinichanganye. Kama vipi umenishinda nipe talaka yangu naondoka.
Nenda, nenda. Mpumbavu mkubwa wewe. Mimi najua kuoa kuacha mimi siwezi. Nenda.
Naondoka ndio. Kwa mwanamume peke yako.
Nenda bwana, kwani unasubiri nini? Uende tu, kwani wewe nani?
Mwangalie kwanza.
Nenda, mlango kutokea ni ule pale, nenda tu.
Naondoka kwa taarifa yako.
Nenda munipunguze.
Hivi nitakaenda kubadilisha mwanamume kama wewe. Kwa mwanaume gani hasa?
Nenda basi, nenda, unasubiri nini hapo? Unasubiri nini?
Kwa mwanaume gani nakuuliza?
Nakushika mimi. Nenda.
Na
Sibota kwa mninusuru mimi kwenda majumba ya serikali huko mimi kuishi bila uhuru.
ndo naondoka sasa.
Utakuwa umenipunguza matatizo, unasababisha mimi nifungwe wewe.
Kwa mwanaume gani hasa? Kwa mwanaume gani nakuuliza?
Na watoto wote ondoka nao, usiniachie mimi.
Unaazimwe.
Nenda basi.
Naondoka vizuri sana.
Nenda bwana.
Na mitoto yako nakuachia.
Watoto. Wewe mtoto wa nani? Tugawane watoto hao.
Nakuachia.
Mimi watoto mdogo nitachana vipi peke yangu?
Nakuachia. Nakwambia hivi, mimi naondoka.
Sikiliza. Nisikilize, tugawane watoto. Tugawane, ondoka na wakike nibaki na wa kiume.
Nani kasema? Nimekuja na watoto hapa. Nimekuja na watoto.
Sasa mimi nimepata peke yangu hapa. Nimepata wewe ndio shamba.
Mtoto mimi na watoto.
Bila wewe mimi ningepanda wapi mbegu zangu?
Naondoka na mtoto mmoja tu.
Mshenzi mkubwa wewe.
Basi.
Nikapata mazao unaacha peke yangu vipi? Tugawana kitao hapa. Tukana mmoja nibaki na mmoja.
Sasa naondoka, mchukua mtoto wa kike na mwingine nakuachia.
Sasa nabaki na wa kiume, mimi wa kike nikaa naye vipi nisumbue, nabaki kutoka na mwanamke mmoja.
Nenda sasa, naondoka.
Kamharibu na kwa kwenda mshenzi wewe. Na wenzetu wanaishi vizuri tu mtaani hapa. Yaani asikia hata matabia mbaya, mna sifa za kijinga kama zilizokuwa na shetani. Huyu ni shetani. Hili jini mahaba hili. Jini mahaba kabisa. Nisikilize sasa kumpitia mtoto shule bana.
Mfuate shule uondoke naye hapo usirudi tena. Upaone kama kituo cha polisi.
Hivyo mwendawazimu.
Mwenda wazimu. Tutajua kama mwenda wazimu ama nenda, nimekwambia.
Nilikwambia mimi na shida kukaa hapa. Nilikwambia na shida kukaa hapa.
Na kusisitiza.
Na siwezi kumwacha mwanangu taarifa yako. Lazima wewe thubutu kukwambia nani?
Mbona mwanzo usema utakuacha wote? Nenda bwana, na kusisitiza usimfuate mtoto.
Nilikuwa naongea tu, siwezi kumwacha mwanangu. Lazima naenda kumpitia na kutoka naye.
Mpitie uondoke naye. Na shetani mkubwa.
Ndio. Mwangalie kwanza una haya.
Kwani baba mama anaenda wapi?
Yule mama yako yule, zile begi lile ana nguo alikuwa ameazima anarudisha huko.
Kwani arudi tena?
Atajua yeye kama atarudi au arudi, lakini amekwenda sema atarudi baadaye au kesho kutwa.
Na dada je?
Na dada yako sasa amekwenda shule. Kwa hiyo nimemwambia akitoka hapa mpitie shule mtoto, baadaye warudi wote au kesho. Kama vipi baadaye tutaenda kuangalia video kule, sawa?
Haya.
Twende. Huyu ndio mama yako mzazi. Si ukikutana naye mwambie mama mimi ndio Idi. Maana na Idi ndo analijua.
Sawa. Lakini
Kwani yuko wapi sasa hivi?
mimi sijui alipo, lakini mara nyingi utakuta.
Sasa unalia nini sasa? Unataka kulia nini? Nipe kwanza nimwangalie vizuri. Ha? Unacho kufurahi leo umemwona mama yako mzazi, wewe kinachokuliza unakuuliza nini? Ukimwona tu ukikutana naye mwambie mimi ndio Idi, mtoto mwanao Idi ndio mimi. Unanielewa baba? Yaani kama unasalio na simu mpigie tu. Mwambie mimi ndio Majidi Idi yule Idi, maana mnaita na Idi. Sasa kinachokuuliza wewe kitu gani? Ha? Ha? Idi, wewe Idi. Mimi nimekwambia huyu ndo mama yako mzazi huyu.